NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wasia wangu unaopeleka kwa vijana shababul jili yasalu an abihi, mpaka vijana nao ule ujana wenyewe ujiulize, huu ujana baba yao ni nani? Basi lazima kwanza ujana ujielewe, ujitambue, na ujana ujue kwamba wao ule, na wale vijana wenyewe wajue kwamba wao ule ujana waliokuwa nao ni neema, na wajue kuitumia neema ile. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shababaka kabla haramika, tutumie neema tano kabla ya tano. Miongoni mwao alioitaja akasema shababaka, ujana wako, kabla haramika, kabla ya utu uzima wako. Na mtu mmoja katika wazee anasema katika mambo ambayo yanawakuta wazee ambao vijana wanakuwa mara nyingi hawana vitu kama hivi, basi ni mambo ambayo wanatamani wazee wasiwe nayo, lakini ni lazima tu kwao. Akasema wasitatun talhaquna inda alkibar, na mambo sita yanawakuta wanapokuwa wazee, wanapokuwa watu wazima. Taathurul mashi ka halati sighar, kutembea kwa kudondoka dondoka dondoka na kuteleza teleza kama walivyokuwa wadogo wakifundishwa kusimama vile, wanaanguka anguka. Ndo kwa vile na mzee ndo hivyo hivyo anatembea hivyo hivyo anapokuwa mtu mzima. Taathurul mashi ka halati sighar, kama hali ya utotoni vile, kutembea kwa kudondoka dondoka kama hali ya utotoni. Wa qillatu sam'i, na uchache wa kusikia. Wa qillatul basar, na uchache wa kuona. Wa qillatul akli, na uchache wa kula. Wazee wakishafikia katika utu uzima wanakuwa mara nyingi hawali sana. Wa qillatul akli idha zadu hadhar, pamoja na kwamba chakula kipo cha kutosheleza, lakini anakuwa mzee hali sana. Wa qillatu sam'i wa qillatul basar wa qillatul akli idha zadu hadhar wa kathratun wa naumu baina nasi min ghairi sahar, na kulala baina ya watu min ghairi sahar, pasipo na kwamba kukesha usiku. Yani mzee anaweza akalala akakaa pembeni tu na watu hivi anapiga story, mara huyo kasinzia, mtu mzima huyo hajakesha usiku, kalala mapema usiku, lakini anasinzia kwa sababu ya ule utu uzima wake. Wa kathratun nisyani adha wa amar, na wingi wa kusahau ndio jambo ambalo linakuwa mara nyingi hili wanakuwa nalo wazee mara nyingi, na ndio jambo kubwa ambalo wanakuwa nalo wazee, yani mara nyingi hawakosi kusifika nalo. Kwa ni mambo haya sita ambayo wazee mara nyingi yanawakuta. Kwa ule ujana wako utumie vizuri kabla haujaja kukupotea. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.